Poa.
Niko poa, nashukuru Mungu bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa bila shida yoyote.
Uko na Baba Rabiat hapa.
Niko kama na Baba Rabiat na yeye mwenyewe yupo hapa kama kawaida. Tutaangalia tunasemaje.
Baba Rabiat ubaya wewe.
Ubaya ubwege.
Eh?
Ubaya ubwela ni kifua cha kufutia mafua. Ubaya ubwela uko wapi? Inaogopa Yanga, ubaya ubwela. Wanaogopa moto wa diesel, moto wa petroli.
Sawa. Baba mwenyewe tuanze hapa kwanza. Watu wana mushkili mkubwa sana mpaka hivi sasa. Timu inakuja haiji?
Timu bwana, mimi kwa kweli mimi sina tetezi kwanza kama timu ipo au sina za ndani.
Hauna ndani.
Za ndani bado sijazipewa, sina.
Lakini ushakata tiketi yako.
Tiketi mimi ninayo au nikuonyeshe? Tiketi ipo tangia tarehe 8, mimi wanasumbua sana hao watu. Tangia tarehe 8 tiketi yangu ipo imefungwa hapa kama nimefunga ilizi. Unaona? Ili isipotee. Umeiona ilivyofungwa?
Kama ilivyo.
Hii ni 30,000, sio 5,000 na wala sio 2,000.
Na mimi
Umeona? Kuanzia tarehe 8 mimi nimekuja hapa nikaangalia, wakaniambia mpira hamna, nikaondoka. Tarehe 15 pia nitaka nije. Kwa kuwa mimi napenda mpira. Lakini nikasema wamesema kwamba hamna, wameshailisha. Mama kapita huku kagomea timu. Kasema isichezwe. Nikaacha. Leo asubuhi nikasema ngoja nikahakikishe mwenyewe. Mimi nimekuja mimi kama mimi tu, sijaja na kiongozi yoyote wala sijaja na mtu aina yoyote. Mtu aliyonileta hapa mimi ni Chado tu. Umeona? Chado Ayoma TV yule. Yule ni mwanangu sana. Huwa niko naye nakaa naye sehemu moja, wewe kaniambia mwanangu ukimya sio vizuri. Hebu tuone tukasikilize wanasemaje. Sasa nimekuja kama mimi halaiki ya watu, kuna watu wanaotoka mkoani kama hivi unavyoona. Wamekuja. Lakini sisi upande wa Simba tumekaa kimya. Ukisikia ubaya ubwela ndio huo. Yaani ubaya ubwela wa kwetu upitia Simba umekuja paka kwa mashabiki wetu sisi.
Wanasema ni uoga au pengine.
Hakuna uoga, Simba hawezi kumuogopa Yanga. Yanga ana nini baba? Yanga ana nini paka ogopwe? Yanga haona kitu chochote na wala Yanga si hatumuogopi. Ila sisi tunachotaka sisi, kuna vitu vimevunjwa, kuna kanuni fulani zimevunjwa nyingi, japo mimi sio mtu wa kanuni. Kuna kanuni kibao zimevunjwa vunjwa hapa kila kitu. Lakini hapa tunapokaa sisi kama hivi, kama Simba kweli hata timba leo, kuna bonge la rungu linakuja. Hilo rungu likija, sisi sio sisi tunasirika. Watasirika wale upanda juzi wakina Mtibwa ndugu yangu, mimi napita pale naenda nyumbani pale Singida pale. Ndio wale ndio watasirika. Lakini upande mwingine wote mimi kama mimi nacheza klabu bingwa mzee.
Kaka, dabi ya leo ina ugeni, kuna surprise ya marefa hapa pia.
Hao ndio sisi tuliokuwa tunawaomba sisi. Tumeletewa, lakini nashangaa ndugu zetu wanaomba bodi ya ligi ivunjwe. Sasa ikivunjwa bodi ya ligi, mwanangu unaona kama uniambia hata basi wachukue pointi zao tuangalie unabaki na pointi ngapi. Kama hujabaki ukaenda kucheza nani huko, unaenda kucheza rede huko. Kwa hiyo hii dabi sasa ishageuka sio dabi tena. Imekuwa ni kikundi cha rede. Watu leo twende tuanike tukacheze rede turudi. Kwa hiyo cha kufanya hapa, sisi tusubiri mida ifike tuangalie mnyama atakuja. Mnyama mimi ninavyojua mimi. Sema tu ngoja niangalie ninavyojua mimi hapa. Mnyama fresh tu. Mimi niko poa, aje asije niko good yani.
Anakuja hapa.
Yani aje mnyama asije. Mimi hapa nimekuja, mimi sibagi hivi babu. Mtu anaonijua mimi sio hivi. Mimi siwezi kuvaa hivi ikaonekana haya. Mimi huwa ni kwangu ni manyoya tu ya mnyama, nimetoka polini nimekuja kuangalia mechi hapa huko Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu hawa wasitambe sana. Hawana kitu, weupe tunawanyoa kila siku hao. Kwa hiyo ndugu zangu, yani hapa tulipo hapa tukae tusubirie ule muda wa nini kula mtori nyama unakuta chini mida saa 11 tutakuwepo hapa.
Unadhani Yanga wanategemea sana marefa kuwafunga nyinyi?
Nani?
Young Africans wanategemea marefa kuwafunga nyinyi?
Na ndio maana nakwambia hivi, Kayoko paka leo yuko wapi? Wewe umeongea swali zuri sana hilo la kuuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo ni kweli ukiangalia Kayoko katumiza sana mechi ya juzi. Kwa hiyo cha kufanya ndugu zangu, mimi sina la kuongea mengi. Sije nikaharibu sana. Asanteni sana.
Ngoja usiondoke kwanza tumsikize Sheikh. Shetani umemsikia hapo Manyoya alivyojitamba.
nataka niongee ukweli. Huu ni ukweli. Simba namkimbia Yanga. Kwa nini alikubali kufungwa na Singida? Asikutane na Yanga mara ngapi? Itakuwa mara ya 6. Na leo narudieni tena, wana Simba wote mnanisikia kwenye vyombo vya habari. Narudieni, Simba leo akifungwa, washabiki wa Simba wote Tanzania wataharibika kisaikolojia. Hivyo sasa naomboni uongozi wa Simba utafuteni madaktari bingwa wapite kila nyumba Tanzania ambao kuna mshabiki wa Simba na kila tawi, wakawatibu akili waziweke sawa. Mara ya 5 mfululizo wataharibika kisaikolojia. Hivyo sasa na naiomba serikali yetu iambieni matrafiki, mkimuona shabiki wa Simba anaendesha gari daladala kwenye mabasi ya mikoani, wawanyang'anye funguo miezi hizi. Watatulia watu kwa kuwa tunakaribia kupiga kura. Simba leo akifungwa, washabiki wa Simba wote watakuwa machizi wa akili, sio machizi wa kimipira. Hata huyu mwenyewe ataharibika kisaikolojia. So naona alivyosema, sijavaa, sielewi, si ndio kuharibika kisaikolojia kenyewe. Ladies and gentlemen, nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni naongea nini? Point. Siko mmenielewa hapo? Haya, Simba anachokitaka kwa Yanga, Yanga achukue pointi 3 mezani kuliko kufungwa hadharani. Kwa hiyo ndio maana anakwepa. Lakini asingekuwa ni amri ya mtukufu wetu anaotuletea amani Tanzania, Daktari Wasingeleta timu. Wanaogopa aliyosema ni nani? Ni mtukufu. Na usipoleta timu atoe kuadhibu kwanza ni Mungu aliyemleta. Kwa hiyo analeta timu kwa ajili ya hamu ya mtu huyu, daktari wetu aliyomaliza swala la Feitoto na la corona. Mama, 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 mama. Subiri kwanza.
Ndio wanachokitegemea hicho. Na ndio maana watu wengi sisi yani mioyo yetu imenyong'onyea, tumekaa kimya.
Kama mmetengwa hivi.
Yaani kama tumetengwa fulani hivi, mtoto yatima unajua siku zote ukija msosi aweze kumwambia njoo njoo ule, awe mwenyewe aweze katangulia kuanza kutenga maji, atakaa pembeni, mwisho wa siku anaitwa ndio mimi mtoto yatima. Kwa hiyo ndugu yangu wewe una baba na mama, nashukuru, mpeni hongera zake.
Lakini viongozi wako walikuwepo pale anapozungumza shetani.
Mimi sina uhakika kama ni kweli, hizo inawezekana ni picha tu. Mimi unaweza kanichukua wewe ukakaa pembeni ukapiga picha kwa edit zinaja zikaja vizuri tu kama kawaida unavyojua. Huyu mwenyewe alipo tayari kuna mtu achawi kusema wenye akili pale wako wawili tu. Kwa hiyo hapo tusiongelee mambo mengine.
Kaka, subiri.
Huyu mwenyewe kasirika kiakili. Yaani uwezo kama mtu mzima kama hivi hapo ukawa na vidude kama hivi ya kazi gani?
Subiri. Mimi nataka nilijibu hilo swala.
Ngoja tumsikize shetani.
Wewe swala unatoa wapi?
Duniani ukiwa na kitu kikubwa ili kitoke upate pesa inabidi uwe na watu wa aina hizi. Watu wenye akili timamu, akili za kati na wenda wazimu. Siko umenielewa? Kitu kikubwa kikosa waenda wazimu akiendi. Yanga inabidi kuwa na watu wenye akili timamu, wakina engineer, wengine akili za kati zisemi. Yanga ina mwenda wazimu huyu mmoja, ndio maana imekuwa juu.
Ni nani?
Simba hakuna wenda wazimu, ndio maana iendi.
Ni nani?
Subiri basi, ngoja basi. Unaiona Bongo Flava inaendeshwa kwa kuwa kuna mwenda wazimu akina Diamond, ndio maana imekuja juu.
Nataka nimjue huyu.
Subiri na ngoja kwanza.
Mwenda wazimu huyu nataka nimjue leo leo na ndio leo nimekwambia, umeona?
Nataka subiri basi, mimi sija
Ngoja amalize, ngoja amalize.
subiri, suka amenielewa hapo. Nataka niongeeni ukweli. Engineer na GSM inabidi wana Yanga watuambie ukweli. Watakuwa wameenda China kutengeneza maroboti. Wanajifanya binadamu. Hao wachezaji wa Yanga sio watu, watakuwa ni macyborg. Wewe unaona Pacome Zouzoua ule mpira ni mtu yule. Binadamu wake wanaema. Ronaldo akikimbia anaema. Lakini mbona hawaemi?
Ana goli.
Nyinyi mnakutana na macyborg.
Ana goli ngapi?
Anakuuliza huko.
Ana goli ngapi Pacome huyu?
Mimi ongelea magoli.
Ah.